Yeremia Ebeneza Mwaigaga, natoka fellowship yetu ya mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Maana kama sijajitambulisha, mwingine ataendelea kujiuliza huyu ni nani, huyu ni nani, lakini naitwa Yeremia Ebeneza Mwaigaga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwamini sana Mungu, na ndio maana toka tumeingia kwa Mungu hatujawahi kuingia hasara. Kwa hiyo kama hatujawahi kuingia hasara, na ndio maana tunaendelea kumtumainia yeye, kwa sababu ndani yake kumejaa faida tu. Bwana Yesu asifiwe. Kama kumejaa faida tu, lazima wilaya imesema nije hapa niachilie juu ya somo namna ya faida ya kumtolea Mungu, ili tu kwa ajili ya vile ambavyo nimetumwa na wilaya juu ya habari ya ujenzi, usione hasara. Kwa hiyo nitakupa somo ambalo kichwa chake kinasema sadaka ya kujitoa. Sadaka ya kujitoa ilivyo na faida kwa Mungu na kwa mtoaji kibiblia. Faida sadaka ya kujitoa ilivyo na faida kwa Mungu na kwa mtoaji ambaye ni wewe kibiblia. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, watu wengi wanaona wanafanya kazi ya kumtolea Mungu lakini hawapati faida. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa watumishi wa Mungu, wengine kuahirisha hata ibadani, wengine kuahirisha hata kusali, kwa sababu wametoa lakini hawaoni faida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu anakata tamaa kwa sababu ametoa, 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 alafu hapati faida. Sasa ninataka nikuletee somo ambalo ujue wewe uko wapi na ujue wapi unakwama. Si kwamba sio mlokole, ni mlokole. Si kwamba umekuja kwa bahati mbaya, hapana, umekuja kwa bahati nzuri. Si kwamba ni wewe ulijiokoa, hapana, sio wewe uliyejiokoa, lakini ni Yesu aliyekuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama ni Yesu amekuokoa, kwa usijaribu kuwa mwepesi kwamba ile tu kwamba amekuokoa basi ni kwamba tayari kila kitu utakipata. Hapana. Mungu anataka ukiamini ndani yake kwamba mimi ninataka nitembee na Mungu. Anataka uachilie 100% kwake. Usiwe na miungu mingine ambayo inaweza kukunong'oneza kwamba hii haiwezekani, leo siwezi kwenda kwenye ibada, kesho siwezi kwenda kwenye ibada. Kwa nini? Kwa sababu kinachokunong'oneza ni matokeo ya miungu mingine, ili tu ikuondoe kwenye ile network ya pasenti ya 100%. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia hakuna Mungu alichofanya kwako kwa hasara, ila hasara zinatokana na wewe vile ambavyo ndani yako unampoteza Mungu, unamwacha Mungu kidogo kidogo. Ndiyo maana matokeo ya kujibiwa hayawezi kuja kwako, kwa sababu ndani yako umempoteza anayeleta matokeo sahihi kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Duniani fikiria, najaribu kucheki kwamba wewe una sura ya kwako peke yako, Na kila mmoja na sura ya kwake peke yake, hata wakiwa ni mapacha, lakini ana sura ambayo ni tofauti, ni sura ambayo photocopy yake iko mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa unashangaa wewe unajaribu kutega kwenye kazi ya Mungu. Wakati unajaribu kutega kwenye kazi ya Mungu, hauingizi Mungu hasara, unajiingiza hasara we mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wamepiga hesabu, wameona sasa labda nikipanda mlima Ng'amba, labda nikifunga, labda basi majibu yanatokea. Wanajishangaa, wanarudi siku tatu, alafu majibu hayatokei. Kwa nini hayatokei? Ayubu 22 ule mstari wa kwanza wa 21. Ayubu 22 ule mstari wa 21. Mimi nataka watu kujifunza. Kuhubiriwa, tulihubiriwa tayari, tuko kanisani, tumeokoka, tuko zizini. Kwa hiyo kujifunza ni vile ambavyo unahitaji kwenda. Ukikuta madhabahu hii wanapanda watu wainjilisti, ina maana ujue kuna shida. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu 22 ule mstari wa 21. Neno la Mungu linasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia, au ndivyo mema yatakavyokujilia. Bwana Yesu asifiwe. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia au yatakavyokujilia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo matokeo ya kuto kumjua Mungu ndiyo ambayo unaondoa ile amani ndani yako, ndiyo ambayo unaondoa amani ndani yako, unaondoa kile kitu ambacho Mungu amekikusudia kwako, kinaondoka kwa sababu ya vile kutokumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukimjua Mungu, ng'ang'ana kwenye kumjua Mungu, kwa sababu ndani ya kujua Mungu amani inakuja kwako. Ndani ya kumjua Mungu mema ndivyo atakavyokuja kwako. Lakini kuto kumjua Mungu ni kwamba unapoteza amani, alafu unapoteza mema ambayo yanahitaji kuja kwako, hasa kwa ajili ya kukusaidia ili Mungu ajitukuze, kwamba watu waone hakuna mwingine aliyefanya, Mungu wa fulani ndiye aliyefanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuto kumjua Mungu kuna kuletea matokeo ambayo unaona hakuna kile unachoomba hakitokei. Kwa hiyo kama hakitokei, ni kwamba ndani yako unaanza mzozo, au unaanza kusikitika, au unaanza kuona ni kama Mungu huyu ni wa upendeleo, au unaanza kuona ni kama Mungu huyu ni kama anaangalia sura, ni kama Mungu huyu ni kama hatendi haki. Kwa vile ambavyo unaendelea kunung'unika, ni kwamba jawabu lake lipo ni kwenye mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujilia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndani yako kama huwezi kumjua Mungu, ni kwamba hata mema hayawezi kukujilia, kwa sababu masharti ya Mungu ni kwamba anahitaji umjue zaidi, ndipo ambapo yale aliyokusudia Kuyafanya kwako hasa kwa ajili ya utukufu wake yatakujilia kwako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama huwezi kumjua Mungu, ni kwamba huwezi kupata amani. Utajishangaa muda wote ukiwa na shida, unajishangaa muda wote, amani ndani yako haimo. Kwa nini? Kwa sababu umemkataa kumjua wewe, kumjua Mungu pamoja na uokovu wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu yeye mbinguni, yeye anataka kila mmoja ajibiwe, na Mungu anataka kila mmoja akue kutoka kiwango kwenda kiwango. Ndivyo Mungu anavyotaka. Yaani vile unavyokuwa, unavyoongezeka wewe, unavyozeeka, unavyoendelea kukua, ndivyo ambavyo Mungu anataka kwa aliye mwana wa Mungu. Kwa sababu watu wengine hawaelewi kwamba ukiokoka wewe unaitwa mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yote ambaye hajaokoka, mchawi, mlevi, vyovyote alivyo ambavyo ana sifa mbaya kwa Mungu, anaitwa mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukitoka kwenye mtu wa Mungu ukaingia kwa mwana wa Mungu, kwa maana hii kwamba unapeleka ajenda zako kwa Mungu kama vile mtoto anavyopeleka ajenda zake kwako, akiwa ana uhakika na wewe baba, akiwa na uhakika na wewe mama, kwamba wewe ndiwe ambaye jibu la kupata kwenye ajenda unazoleta kwamba shuleni biki zimeisha, shuleni daftari zimeisha. Ndivyo ambavyo ukitoka kwenye mtu wa Mungu ukawa mwana wa Mungu, ndivyo ambavyo inahitaji kuwa kwako kibibilia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama unaona ni kawaida, ina maana Mungu hawezi kuleta matokeo. Kwa nini? Kwa sababu jibu ambalo umelikosea ni kutokumjua sana yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo madhara ya kutokumjua Mungu unazuia neema. Madhara ya kutokumjua Mungu unazuia amani ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanajua umaskini ni alama ya shetani, wengine ndivyo ni alama ya Mungu, wengine ndivyo wanavyofariji. Unajaribu kujifariji kwamba kuwa maskini unajua haiwezekani kuwa tajiri, haiwezekani kuwa tajiri. Wewe ukijua ndio kiroho, haipo. Bwana Yesu asifiwe. Haipo kibibilia. Ni kwamba dhambi ndiyo iliyotukosesha, dhambi ndiyo inayotufanya kwamba Mungu asisikie kile tunachoomba. Ndiyo maana ya matokeo hayo. Sidhani kama hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kawepo hapa akasema mimi napenda kukaa kwenye nyumba ya nyasi. Sijui kama mtu anaweza kawepo hapa afa akamwambia ina maana huyu ni kama sio nani. Sijui kama mtu anaweza kawepo. Anaposema mema yatakayokujiria ni yale ambayo kiukweli watu waamini kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yote na yote yapo wapi? Yapo ni kwenye sehemu moja ambayo inaitwa utoaji. Kama huwezi kumjua Mungu, huwezi kumtolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama yani huwezi kumjua Mungu na huwezi kumtolea Mungu, kwa sababu si kosa la kutoa, lakini ni kosa la kutokumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama ni kosa la kutokumjua Mungu, lazima tuelekezane namna ambavyo tukimjua Mungu, namna ambavyo Mungu anaweza kuleta kile ambacho ni hitaji lako. Ndiyo maana kichwa kinasema sadaka ya kujitoa ilivyo na faida kwa Mungu na kwa mtoaji kibibilia. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma Mwanzo 17 ule mstari wa 21. Sasa nataka nikuingize ukilinganisha na hicho ambacho nimetoka hapo juu. Nataka sasa nikulinganishe na Mwanzo 17 ule mstari wa 21.
Neno la Mungu linasema, bali agano langu nitalifanya imara kwa Isaka, ambaye Sara atakuzalia majira kama haya mwaka ujao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Ibrahim anaona matokeo, hayaoni matokeo sahihi, kwamba kumpata tena mtoto anaona ni shida, wakati Mungu amemtembelea juu ya habari ya kumbariki yeye, alafu anaona ndani yake hakuna mafanikio, na akaona yeye umefika mwisho, ni kama ndo anataka kufa. Miaka 100 ndipo ambapo wanajibizana hawa watu. Ni kwamba yeye Ibrahim kwa sababu ya vile ambavyo alisubiri kwa muda mrefu ili apate mtoto na mtoto hakupata, mke wake akaamua kumwambia Ibrahim, ambaye huyo ndiye baba yetu wa imani, akamwambia Ibrahim, sasa lala na mfanyakazi ili huyu ndiye awe urithi, maana sisi sasa muda umeendelea sana, hatuwezi kuzaa tena. Kwa hiyo kitu kilichotokea, Ibrahim wakati na mke wake wamekata tamaa, wameshakata tamaa kabisa kwamba tena watakuwa na mtoto hakipo. Ibrahim alifanya akazaa na mjakazi, mfanyakazi, au leo hii tunaitwa house girl. Bwana Yesu asifiwe. Akazaa, ndiye ambaye anaitwa Ishmael. Sasa wakati yule mtoto ana umri mdogo na Sara ameshaahirisha kwamba hatakuwa na mtoto tena, maana muda wake wa kuzaa sio rafiki tena kwa jinsi ya mwili. Kwa hiyo akamwambia basi hakuna shida. Akamwambia Mungu, Mungu, ninaomba kama unataka kunibariki, mbariki huyu mtoto. Mungu alikataa. Na ndio maana watu wengine wanaweza kaona kila baraka, wakaona kila mtu mwenye maendeleo, wakaona ni kwamba basi huyu ni Mungu, basi huyu ni Mungu. Mungu alikataa akasema siwezi kumbariki huyu. Akaona akambembeleza Mungu, akambembeleza Ibrahim, anambembeleza kwamba hapana, mbariki tu huyu, maana mimi muda wangu umeendelea sana. Ndipo ambapo akamwambia basi, akaamua kukubali. Hiyo tutaikuta Mwanzo 17:20. Akamwambia basi kumbariki nitambariki na tutakuwa pamoja na yeye, nitambariki na itakuwa nani kubwa, lakini agano langu nitalifanya na Isaka. Bwana Yesu asifiwe. Anapomwambia agano langu nitalifanya na Isaka, kwa hiyo kitu kilichotokea kwamba kumbe ina maana kuna mtu atazaliwa. Kwa akasema mpaka ndo hili ambalo tumesoma kwamba nasema bali agano langu nitalifanya imara kwa Isaka ambaye Sara atakuzalia majira kama haya mwaka ujao. Ndiyo ambayo nitafunga naye agano. Ndiye ambaye huyu ambaye yuko tumboni mwa Sara ndiye nitafunga naye agano. Lakini huyo ambaye unasema kumbariki nitambariki, lakini agano langu siwezi kulifunga naye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye tusome Mwanzo 17 ule mstari wa 20 ili uangalie, alafu ni kunyumbulishie jinsi ambavyo ilivyo. Mwanzo 17 na ule mstari Wa 20. Na kwa habari ya Ishmaeli nimekusikia, nimembariki, nimemzidishia, nami nitamuongeza sana sana, atazaa masei 12, nami nitamfanya awe taifa kuu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba huyo hayuko kwangu, lakini nitamfanya naye awe taifa kuu. Kumbariki nitambariki kwa kuwa jinsi ambavyo umeniambia na umenibembeleza kwamba mbariki huyu, kwa sababu ni kama ndani yako huna uhakika kwamba mtoto Isaka atatoka kwenye, nataka atakayetoka kwenye tumbo la Sara. Bwana Yesu asifiwe. Wakati anagoma Ibrahim na ikatokea. Kwa nini ninamaanisha hivi? Ninamaanisha hivi kwamba kuna mbaraka wa agano ambao uko ndani ya kumjua sana Mungu, lakini kuna mbaraka ulio nje ya agano ambao hata kama ni mlevi, hata kama vyovyote ambavyo hawezi kueleweka, lakini ni mbaraka ambao upo tayari kufanya, yani kumfanyia chochote. Sasa madhara yake ya mbaraka ambao uko nje ya agano ni kwamba hawezi kukuletea matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haiwezi kukuletea matokeo, na ndio maana unakuta kuna watu wamepata fedha kwa muda mchache, alafu fedha kwa muda mchache zimeisha. Bwana Yesu asifiwe. Ni mbaraka ulio nje ya agano. Kwa hiyo mbaraka ulio nje ya agano ina maana hawezi kukuletea matokeo sahihi. Lakini lile anasema agano langu nitalifanya na Isaka, agano langu nitalifanya na Isaka. Kwa hiyo ndani ya wewe kumjua Mungu ndipo ambapo kuna kutengeneza matokeo ya kukaa kwenye agano, ambalo agano halitakufedhehesha. Kwa nini? Kwa sababu ulivyookoka, ina maana agano lake Mungu amejenga na wewe. Kwa hiyo kama amelifanya na wewe, lakini ndani yako na wewe umeanza kumpiga chenga mwenye mafanikio. Kwa sababu tukisoma kuna mifungu vingi sana sana kwenye Biblia, na ukisoma Mithali 8 ile 18 inasema utajiri na heshima ziko kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Tena si tu utajiri, tena sema utajiri udumuo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimesema hakuna kitu ambacho Mungu anaangalia ndani ya mtu ni vile anavyomwamini. Kwa hiyo kama haumwamini, ndio maana ya matokeo hayo anayotoa kwako, kwa sababu ndani yako humwamini. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anasema mtumishi, sasa imekuweje mtumishi, inakuweje? Mimi ninatoa sadaka kwa maelekezo, kwa sababu Mungu akinipa sadaka ninamuuliza Mungu, sadaka niitoe wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kama ananielekeza maelekezo ambayo nahitaji kufuata, ndio maana kwenye Kumbukumbu imetahadharisha, imesema usitoe sadaka kila upaonapo. Bwana Yesu asifiwe. Imesema bali Mungu atakapopachagua. Kwa hiyo ukimjua sana Mungu ni kwamba atakupa maelekezo. Kwa akikupa maelekezo, hayo maelekezo ndiyo yatakayokupa vile ambavyo mema yatakavyokujilia.
Lakini kama maelekezo hayatakuwepo, kwa sababu maelekezo yapo ndani ya kujua sana Mungu. Kwa hiyo kama huwezi kumjua sana Mungu, ni kwamba maelekezo huwezi kupata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama huwezi kupata, ni kwamba utakuwa unaingia hasara. Bwana Yesu asifiwe. Si mnasomaga mstari mmoja unasema bora uwe baridi, bora uwe moto. Ni mstari ambao si nani sana, sio mwepesi sana ukiusoma. Kwa sababu inasema ukiwa vuguvugu nitakutema. Kwa hiyo kama atakutema wewe ni vuguvugu, unaonekana unang'ang'ana vya shetani, unang'ang'ana vya Mungu, unang'ang'ana vya shetani, hatuwezi kukuletea matokeo sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sisi tuna vile ambavyo tunahitaji kumuuliza Mungu. Tukimuuliza Mungu juu ya sadaka, mpaka saizi kiongozi nakuja huku, kuna sehemu ambapo walikuwa wamenialika kuwa msaidizi wa mgeni rasmi, mpango wa mgeni rasmi. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo walikuwa wamenialika. Kwa hiyo nimefunga fedha zangu kwenye bahasha zile ambazo Mungu amesema nenda wapi. Nimepiga simu, nimeshuka ili niwakabidhi, na nikamkabidhi mwenyekiti. Bwana Yesu asifiwe. Nikamkabidhi mwenyekiti, nikamwambia mwenyekiti, naenda Ipunga. Akafurahi na akashukuru sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anajaribu kufurahi yeye, lakini mimi najaribu kwamba kuona kufanya kwa maelekezo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja kama waliowahi kusikiliza ushuhuda huu, siku moja wamenialika watu wawili, yaani imekuja fresh, imekuja kunialika niwe mgeni rasmi. Kwa nini wamenialika niwe mgeni rasmi? Lazima nifanye kile ambacho nahitaji kufanya. Wamenialika kwamba mtumishi, tunaomba kwa mgeni rasmi mwaka jana, kwa mwaka jana mwezi wa 7. Nikasema sawa, hakuna shida. Pamekaa kidogo tena wanatokea watu tena nyumbani, mtumishi, tunaomba, tumeona, tumechunguza Songwe hii, tumechunguza, tumeangalia, tumeona wewe ndio unatakiwa mgeni rasmi. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia sawa. Ni lini? Wakasema mwezi wa 7. Nikasema basi nitaangalia kama tarehe hazigongani na wale ambao kuna barua nyingine ya ugeni rasmi ambayo ipo ambayo ni muhimu kufika mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati wananiambia kwamba unatakiwa mgeni rasmi, pale pale Mungu akaniambia haya, huyu hao utawapa kadhaa. Kwa hiyo hata siku ile wangesema Bwana mtumishi unasemeje? Ningeambia tu mama, chomoa hela wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wanakuja wale wa pili wanasema inatakiwa mgeni rasmi. Tayari kiwango cha ugeni rasmi kikawa kimetoka pale pale. Yaani sina namna tena ya kuweza kuomba wala kwenda kufanya nini, maana kimeshatoka. Ikawa tarehe 1. Nikamwambia ninyi sasa, ninyi wa pili, ninyi mrudi nyuma au muende mbele. Wakasema hapana mtumishi, yani bora basi turudi nyuma, turudi wiki moja nyuma. Nikamwambia hakuna tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu sio wa hasara, Mungu ni wa faida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama Mungu ni wa faida, usijaribu kuona kama ni wa kawaida, ni wa kawaida wa kuingia uibadani alafu umetoka. Mimi hapa mtumishi wa Mungu amesema umewahi fika, kufika hapa nimefika na nimekaa na nimepiga kituo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na nimezunguka na kamanda wangu pale. Bwana Yesu asifiwe. Nimezunguka nyumba hadi nyumba, nyumba hadi nyumba, nyumba hadi nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nimetoa sasa, imekuja nane ya kwanza.
Ugeni rasmi wa kwanza ule ambao sasa ukawa wa kwanza ambao ulikuwa wa mwisho. Nikaenda, tukaondoka, nikamchukua dereva, tukaondoka. Tukaondoka kufika pale, kwa sababu sina haja, Mungu alishaniambia na ya yule jamaa na wale wengine Mungu alishaniambia, alishasema pale pale. Nikaenda nikatoa. Nilivyotoa narudi nyumbani. Nimerudi nyumbani, nimekaa, nakuta faida za Mungu anavyosema mema ndivyo atakavyokujilia. Nakuta mtu anakuja anasema, "Isee, nimetingwa sana, nahitaji unipe hela, nina uwanja uko barabarani, ploti mbili barabarani." Bwana Yesu asifiwe. Kasema Mungu wewe mzuri sana, katoa chap chap. Una mawe yani ushapimwa, hauna yani hauna mazingira yote. Nikatoa, nimemaliza, nimekaa, naendelea. Jumapili inayokuja naenda kwenye ugeni rasmi wa pili. Ni Jumapili tumeongozana. Alafu kabla ya hapo nilikuwa na harusi ya kijana wangu. Nilikuwa na harusi ya kijana wangu na yenyewe ilikuwa ni harusi ambayo ilikuwa ya kipekee. Mungu alinikataza kusambaza kadi za michango, alinikataza. Bwana Yesu asifiwe. Akaambia nendeni, ya kwa Jumapili, Jumapili, Jumapili. Akaniambia nenda chapisheni kadi ambazo zilikuwa za gharama zaidi ya 600. Nenda waambie, wapeni tu watu wakaribishwe waje kwenye harusi. Hakikuwa kitu chepesi. Nimemaliza, ninaingia kwenye ugeni rasmi wa pili, nafika pale, narudi. Navyorudi nakuta nakuja yule yule jirani yake pale anakuja, anasema, wanakuja wanasema, mtumishi, pale uliponunua kuna eneo tena lingine, ina maana lile, ina maana liungane liwe lote. Ploti mbili hizo zina hati. Bwana Yesu asifiwe. Barabarani ya barabara ya lami, kwenye barabara ya lami, yaani tuko moja mbili moja mbili, nikapata. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nimepata, nikamaliza, nikachukua na hati zile, nikachukua nikanani, lakini ni kitu kimoja, mjue sana Mungu ili mema yatakayokujilia. Bwana Yesu asifiwe. Nina shuhuda nyingi sana ambazo za kukutia moyo kuona kwamba Mungu si Mungu wa mchezo, ni Mungu anayejibu. Kama ni Mungu anayejibu, wewe unahangaika nini? Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya kwako wewe ni kumjua sana Mungu. Ukimjua sana Mungu ndipo ambapo mema yatakapokujia, ndipo ambapo amani itakapokujia. Bwana Yesu asifiwe. Na atufanye uzembe kwa Mungu. Akiniagiza sasa hivi nenda sehemu fulani, siulizi huko kunatumia gharama shilingi ngapi. Bwana Yesu asifiwe. Najaribu kukutia moyo, najaribu kuona kwamba usione kuabudu kwa Mungu hakuna faida. Ukimjua Mungu faida ni nyingi sana. Ndio maana Mungu ameamua kuleta neno hili leo. Bwana Yesu asifiwe. Nina shuhuda nyingi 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 kweli kweli ambazo za kuona Mungu jinsi ambavyo alivyo. Bwana sema mtumishi, tunahitaji, maana watu kwenye shuhuda ni rahisi kushika kuliko neno. Unaelewa mtumishi? Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nimetoka Tunduma, nikatoka Tunduma, Mungu akaniambia kateni tiketi ya ndege ya kwenda na kurudi, nenda Dar es Salaam. Kulikuwa na huduma, lakini kulikuwa na mambo kama matatu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa kwa Mungu sio maskini. Wewe kuto kumjua Mungu ndiko kunakosababisha hivyo matokeo ya hayo unayoona. Bwana asifiwe. Wakati nimefika uwanja wa ndege Songwe, ninaenda Dar es Salaam. Nimefika, nimeondoka saa 6, nikafika saa 7. Wakaja wakanipokea airport.
Wakaja wakanipokea haraka haraka airport, vijana wangu na vijana wangu kule. Nilipofika tu nyumbani, sio kwanza kukaa tena, ni kitendo cha kuchukua tena boda boda kule. Ukitaka uende haraka haraka sehemu, kwa hiyo nikawa naenda kwenye huduma. Ukitaka uende haraka, ina maana unapanda boda boda ambayo inakuwa inasoma vile unavyotumia fedha. Kwa hiyo ukifika wanakusomea tu ni hela za. Kwa hiyo Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikapanda ile, nilipofika huyu amenichukua na gari amenileta nyumbani. Kufika nyumbani kupanda bodaboda kwenda kwenye huduma ambayo nahitaji kuisikiliza, maana ni miongoni mwa ajenda ambazo nimeendelea Dar es Salaam. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikawa nikienda, wanaenda kusoma wanakuta ni 5,000. Kwa hiyo ninarudi tena, maana ile haina ya kusema mwenyeji, unasema tunaenda sehemu fulani. Kwa hiyo wanapiga simu na kuja hapo hapo. Kwa hiyo wale wakawa wananipigia tu simu, oh, yuko hapo, yuko hapo. Kwa hiyo mimi naingia, tunapanga. Kwa hiyo tayari narudi. Kwa nini? Najaribu kukwambia habari ya kumjua Mungu ndiyo yenye faida, ndivyo mema yatakavyokujilia. Lakini kama umeona ni jambo la kawaida, hauwezi kutamani kuokoka, hauwezi kutamani vile ambavyo unahitaji kwenda. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yeye anataka kila saa, kila siku mtu anakuwa kiroho na kimwili na kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama hauwezi kukua, hapana, Mungu hapendi. Mwingine anasema ikoje mtumishi? Si jambo lepesi. Mimi popote ambapo napokuwepo, nataka haya nayoyasema hapa au nayoyafundisha hapa, na mwingine wa Dar es Salaam akasikie, na mwingine wa Kenya akasikie, na mwingine wa Marekani akasikie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kwa mfumo huu tunaongea kwa jinsi ambavyo Mungu amenipa neno la kuja kwenu, lakini ndivyo ambavyo Mungu ananipa kitu ambacho kitamfungua na mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukianza kusikiliza utajishangaa, ni kama saa nyingine haya ambayo nafundisha ni kama haukuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hatuweki mafundisho yetu, lazima tuweke kwenye kumbukumbu, lazima yaruke hewani, lazima yaingie YouTube. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na cheki kutoa ripoti ya 2022. Wakati ninatoa ripoti hizo zote ni sadaka. Wakati natoa ripoti ya 2020 kwamba Mungu nilichokifanya, nikajaribu kuangalia mafundisho niliyofundisha kwenye YouTube, nikagundua mafundisho yako 100. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiingia kwenye WhatsApp ukabonyeza Ebeneza TV utayakuta mahubiri, mafundisho mbalimbali. Lakini kikubwa sana umjue sana Mungu. Kikubwa sana ujue wewe ulivyookoka, Mungu amekufanya uko kwenye agano. Kwa hiyo kama uko kwenye agano, ukikosea kwenye agano ni adhabu ambayo ni adhabu kubwa sana, ambayo utaona yule ambaye mlikuwa mnafukuzana naye saa nyingine kwenye biashara yuko mbele. Kwa nini? Kwa sababu yeye mbaraka wake uko nje ya agano. Bwana Yesu asifiwe. Mbaraka wake uko nje ya agano. Kwa hiyo kama uko nje ya agano, ina maana ujue, ina maana yeye hana madhara, ila anaweza akapata fedha alafu zikaishi. Lakini ulioko nje ya agano, kwa sababu atakufundisha kutoa malimbuko, maana ndio urithi. Atakufundisha kutoa fungu la kumi. Kwa kama unatoa fungu la kumi unaona ni kama ni kawaida kawaida, si kitu cha kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nimeitolea ile ripoti ya 2022, nimeitolea ile ripoti kwamba Mungu, okay, ninashukuru. Nikawa natoa kwamba mafundisho yaliyoenda hewani ni mafundisho 100. Mungu, ninaomba mwaka huu ambao ni mwaka 2023 nikaingiza cheni kuanzia saa hizi niende redioni, ninaomba uniwezeshe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ninamwambia Mungu niende redioni, kwani palikaa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, Mungu akasema nenda. Kila wiki kumjua sana Mungu. Kila wiki, kila wiki Jumatano saa 3:30, maana kanichagulia ni muda. Jumatano saa 3:30 lazima tuwe hewani Tunduma FM. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya yote kama humjui Mungu utaona ni upuuzi. Kwa nini? Kwa sababu utaona ni kama unapoteza poteza muda. Lakini wengine, ndio maana Paulo anasema wanaopuuza kwao ni upumbavu, lakini sisi ni nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimekuja hapa, nimetumwa na wilaya na Kayuni na Mruafu ili sadaka yako iweze kujenga madhabahu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma mstari ambao uone wale wa zamani kwa Musa ilikuweje. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nachojaribu kukuweka kwamba ujue, mjue sana Mungu. Kwa hiyo kama huwezi kumjua Mungu, huwezi kupata faida. Nimesema nina shuhuda nyingi kweli kweli. Nyingi, nyingi. Nyingi nikamwambia tu Mungu, mimi nataka gari. Mimi nataka gari. Nataka gari. Sasa anasema unataka gari? Nikasema Mungu, mimi nataka gari. Akaenda kunichomolea kwa manager wa benki. Gari hii. Nikamwambia Mungu, umenipa hii gari. Inapofika muda ambao sio wangu, ukauzage mwenyewe. Kasema sawa. Kaingia. Nimeendesha mwaka mmoja na kitu. Mwaka mmoja karibu miaka miwili naenda. Mungu akaniambia sasa tayari sio lako. Kaambia oh. Kwa hiyo basi mtafute mtu atakayechukua. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia mtafute mtu atakayechukua. Akaja mtu kutoka Mbeya. Mwaigaga, nikasema ndio. Anasema natafuta gari kama la kwako. Nikamwambia unatafuta gari kama la kwangu wewe? Haya njoo. Nilikuwa napaki gari ile polisi. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nalipaki polisi, ndipo nilipokuwa napaki. Akaja akasema he, nikamwambia kuna shida. Panda, endesha, fika. Kaendesha, akafika soko la mazao. Akarudi nalo. Haya, fedha ngapi? Akanipa fedha ile ile niliyonunulia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usijaribu kucheza na Mungu. Mungu si wa mchezo. Mungu yani hana kitu cha kusema. Mtumishi wa Mungu wanajua, mtumishi wa Bwana. Mimi sihangaikaji eti kwanza si kugombana na watu kwamba eti si hapa, eti si hapa wanauza shilingi ngapi. Sihangaikaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sisi tumepewa kumiliki. Kama tumepewa kumiliki, tunahitaji kutumia nguvu ya Mungu mpaka mtu mwenyewe akicheke aseme kweli huyu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Likauzwa ile gari. Mungu nataka gari tena. Kwa hiyo okay. Kwa hiyo umenibadilisha gari gani? Akasema hakuna shida. Nataka gari nyingine, subiri kidogo. Nikasema sawa. Bwana Yesu asifiwe. Akasema subiri kidogo. Nikakaa, nikakaa. Ukawa umefika muda wa kwenda kwenye convention ya Umalini. Nikamwambia Mungu, saizi Mungu nataka kabla hatujaenda kwenye convention Mimi nitakavyokaa wiki mbili kule, niwe narudi, ni gari liko ndani, niliache gari ndo niondokaje. Ila hilo gari sitaenda kusema faragani, sitaenda kusema kanisani, sitaenda kusema sehemu yoyote. Litakaa nyumbani, nikitoka kule ndipo nitashuhudia. Nikamwambia hivi. Pale akamwambia neno Mbalizi. Tukatoka na mpambe wangu ambaye ni dereva Mbalizi. Gari shilingi ngapi? Wakatuambia bei. Wakasema hatuchukui hela mikononi, lazima tuweke benki. Tukasema sawa. Tukaenda kuingiza kwenye NMB ya Mbalizi. Tukaingiza zile hela. Tulivyoingiza tukamaliza zile hela. Tunaenda kumfuata bosi wa yule mwenye gari, wa yule wa gari. Tunaenda tunafika pale. Nashangaa watu wamejaa. Watu wamejaa, wametoka huku. Yaani wamejaa watu pale nyumbani. Nasema nini? Kumbe ni mganga wa kienyeji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wamejaa wako kwenye huduma, ni mganga wa kienyeji. Naanza kushangaa, nimeshachukua PM3 yako hii hapa, tunachukua tunarudi. Kwa nini? Nataka nikwambie kwamba imani yako ndiyo ambayo itakayo kufanya ile kumjua sana Mungu. Lakini usipomjua Mungu, ina maana utaendelea kuteseka. Utaona kama urokole ni shida, utaona kama urokole unapoteza muda, lakini kumbe shida ni kutokumfahamu Mungu, kutokumjua Mungu. Tukachukua ile gari tukalipaki fesini, tukalipaki parking, tukaondoka tukaenda karibu, ilikuwa na siku kadhaa kabla hatujaenda Umalila. Tukatoka kule ndipo nikaja kulishuhudia. Nikaja kushuhudia kanisani vile vile nilivyoomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usijaribu kucheki, usijaribu kuongea na watu ambao wanamjua Mungu, kwa sababu ni hatari. Mwingine anasema ikoje? Kwa sababu ninachotamka ni mamlaka. Haijalishi unaomba kidogo, haijalishi ukoje, ni mamlaka. Yaani nikiomba ina maana malaika wanasimamia yale maombi. Wachawi wanajua, wanasimamia kwamba hapa Mwaigaga amesema wachawi hamna kuruka, ndivyo inavyokuwa. Mwingine anasema ikoje? Kwa nini naleta shuhuda nyingi? Sijajua kwa nini ninaleta shuhuda nyingi. Mwingine anasema kwa nini? Kwa sababu sehemu ninapoishi nilikuta wakati nimenunua pale, nilikuta wachawi wanakuja wanasema hapo umetuingilia, hapo umetuingilia. Nikamwambia sasa, kama mnasema nimewaingilia, kuanzia sasa hivi ninatangaza kwenye mtaa, kwa mwezi wa pili, nikamwambia ninatangaza kwenye mtaa huu hamna kufa, awe mchawi awe mlevi awe mtoto, mwaka mzima. Bwana Yesu asifiwe. Ili mjue kwamba mimi ndiye anayetawala. Na nikaendelea kuhubiri, ikiwemo kwenye ugeni rasmi sehemu moja nikahubiri, wakimpanga mlevi yani nahubiri, nawaambia kwenye mtaa ule, mimi kwenye ubalozi wangu ule nilikataa watu kufa, hakuna kufa. Kwa sijaribu kujidanganya kwamba labda naomba sana. Basi tunachotaka uombe kidogo ujibiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ulipita kuanzia mwezi wa pili huo, maana ndio niliohamia, mpaka mwezi wa 12, mpaka natolea ripoti, hakuna aliyekufa, mlevi, mchawi, wala nani. Si kitu chepesi. Na usijaribu kucheza na mtu anayemjua sana Mungu, usijaribu kucheza naye. Bwana Yesu asifiwe. Sijajua kwa nini shuhuda zinakuja nyingi nyingi hapa, lakini najaribu kuona kwamba jinsi ambavyo faida ya kumjua sana Mungu, faida ya kumjua sana Mungu. Ukimjua Mungu ndivyo anasema mema yatakavyokujilia. Wewe una hasara gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nimemwambia Mungu, nimeona, nimeomba, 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 nikaona fedha hamna, nikaona hela hamna. Nikamwambia Mungu, sasa Hapa mimi sihitaji nani. Ndio wakati nimetoka kuokoka okoka na muda mchache, nikamwambia Mungu, mimi nahitaji watoto wangu wasome. Kama nimempeleka mtoto wangu private, mtoto wa kwanza nimempeleka private Kanani, alafu fedha hamna, nikamwambia Mungu, nakukabidhi huyu mtoto, nakukabidhi na wengine hao watoto, maana hela za kulipia milioni 1 na sasa imeonekana hakuna. Nikamwambia nakukabidhi kwako na watoto wengine. Kuanzia hapo sitaki watoto tena kusoma kwenye shule za private, ila wasome kwenye shule za kawaida ili wapate marks ya wale wanaosoma private. Ndio nikampa hivi. Hakuna mtoto aliyefeli mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tuchangamke, tujue kumjua sana Mungu ndiko kunakokuletea matokeo mazuri. Kwa hiyo nje ya hapo unafeli. Bwana Yesu asifiwe. Neno la mwisho liko kwenye Kutoka 35 ule mstari wa 29. Muangalie jinsi ilivyo. Wana wa Israeli wataleta sadaka za kumpa Bwana kwa moyo wa kupenda, wote waume kwa wake, ambao mioyo yao iliwafanya kuwa wapenda. Naona kuna watu wanafungua tu, nataka nianze upya. Bwana asifiwe. Kutoka 35 ule mstari wa 29. Neno la Mungu linasema, wana wa Israeli wataleta sadaka zao kumpa Bwana kwa moyo wa kupenda, wote waume kwa wake, ambao mioyo yao iliwafanya kuwa kupenda kuleta kwa hiyo kazi ambayo ya Bwana aliamuru ifanywe kwa mkono wa Musa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni wana wa Israeli ambao walikuwa wanafanya kwa mkono wa Musa. Sasa leo hii tunafanya kwa mkono wa kina Kaini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unavyotoa ndivyo ambavyo unavyoongezewa, na ndio maana unavyoomba ndivyo ambavyo unavyoongezewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama wametutuma kwenye sadaka, lakini na kipande cha neno hiki ambacho kimeenda na shuhuda nyingi, ni kwamba lengo kubwa ni kukuona wewe ukikua, ni kukuona wewe ukitembea kwenye vile ambavyo Mungu anahitaji uwe. Mwingine atasema namna gani? Kwa sababu unaweza ukashangaa kabla hujaokoka ndipo ambapo majibu yako walikuwa ukiomba tu, ulivyotoka tu kuokoka, ukiomba tu unajibiwa. Watu wajiuliza, unatumia muda mchache ukiomba tu unajibiwa. Saizi umeingia kwa Mungu, ukiomba hatukilia hakuna majibu. Lakini kabla hujawa, saa nyingine umeingia humu kwa sababu Mungu alikujibu baada ya watumishi kuomba, ndio maana ukaingia humu. Lakini ulijua tu kabisa hapa ni Mungu, kwa sababu kwa waganga ulishindwa, hospitalini ulishindwa. Alafu uko hapo unasema Mungu ninaomba hiki, alafu na Mungu hafanyi. Kwa nini? Unyenyekevu ni wa muhimu. Usipokuwa mnyenyekevu, mambo yako hayawezi kwenda vizuri. Ili neno limeletwa hapa ili tu umtolee Bwana sadaka. Unajua watu hawaelewaki sana. Yaani ile tu kuja hapa kwamba tu kuja kusema tu jamani tunaomba sadaka.
Haimaanishi kwamba Mungu ameshindwa. Bwana asifiwe. Yaani haimaanishi kwamba Mungu ameshindwa. Inamaanisha kwamba Mungu anataka kila mmoja apokee sawa sawa na jinsi ambavyo anahitaji kumbariki. Kwani kulikuwa kuna shida gani mtumishi? Wakichukua tu watu kadhaa nikiwemo na mimi mwaka, wakasema jamani, kanyumba hiyo ukumbi wa wilaya unaweza kuona ukatumia milioni 30. Wakachukua tu watu labda watano mwaka, wakachukua watu 10 mjini, wakachukua watu nani Katete, kwa sababu tu mtu peke yake. Hivi mwahi fikiri kwamba mtu peke yake amejenga nyumba ya milioni 200? Alafu mpaka Mungu anaamua kubembeleza ili kwamba na sisi tuje hapa tuseme neno, ili kwamba na wewe upate, ili ukiweka pale uwe na mazingira ya kudai Mungu, uwe na mazingira ya kusema kwa kweli nimefanya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimesema mimi kwenye kutoa ndo naongezewa. Wengine wanasema vipi? Kwa sababu ukija kazini kwangu mimi ni mkanyagano siku ya ambayo ya ibada ya Alhamisi na Jumamosi, mimi sijawahi kula mchana. Unasema kwa nini? Kwa sababu muda wa kula ile saa 6 na saa 7 kasoro haupo. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hii kwamba siwezi kuiacha ibada niseme eti niko kuuza fedha tu, watabaki wanaoendelea kuuza, lakini mimi niko kwenye ibada, nina wafanyakazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nina wafanyakazi ambao wao wanawahi kutandika, wanawahi kupanga duka vizuri, wanawahi nani, lakini mimi wakisema ni mgonjwa yuko Mlowo, sihitaji kumwambia mtu eti sijui unaweza kuwa na nauli, nichangie nauli, nataka niende Mlowo, sijui mtunza hazina, sijui una ya nini? Sehemu ya kwenda na gari niende na gari, yaani kusiwe nani yoyote. Nimesema pale penye harusi wakati akasema gawa gawa gawa, wagawe watu, nikagawa karibu kadi 130, kadi bure. Alafu kaniambia bado haitoshi. Nasema nakusikiza mwana mkubwa. Anasema bado haitoshi, chukueni ile live wanaoonyesha kwenye video view, kwenye nani, kwenye kumbi zile za starehe, zile za harusi za kifahari za matajiri. Akasema chukueni ile, wachukueni wale kamera Mbeya, wawekee kanisani mwangu. Tukaweka Moravian mle kwenye ghorofa, kwa hiyo tukaweka maskrini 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 maskrini, wawekee watu ili watu waangalie waone hata kwa Yesu kwa hivi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati najaribu kucheki kwamba sasa Mungu nifanyeje juu ya magari nani, anasema magari. Yaani unasema magari. Wewe nenda gari, nenda kamwambie yule, kamwambie yule gari, kamwambie yule, kamwambie yule. Nikawaambia, nawaambia wewe utaniazima gari siku ya harusi. Sasa na wewe mtumishi, kwani kuna tatizo? Hata nikupe hata mawili. Mawili. Wewe. Kwa hiyo yalijaa magari. Yalijaa magari ambayo mwingine anasema mtumishi, yani wewe hakuna shida. Mimi yale magari nimepiga full tank mafuta. Mafuta tutanani? Yani nimejaza mafuta full. Kwa hiyo utakapomaliza harusi utaangalia tu mafuta yaliyotoka ni mangapi. Najaribu kuona kwa hiyo wakanipa magari mengi, wengine hamna kutoa hela za mafuta. Wengine wanasema mtumishi, yani wewe sema tu na au nani madereva wape hela ya kula. Kwa hiyo ikawa sherehe imefana. Sherehe imejaa, alafu mwisho saa 12. Saa 12 kasoro sherehe imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu hakuna hasara. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama kwa Mungu hakuna hasara, lazima tujue hicho kitu. Tukijua hicho kitu, tutajua kutembea na Mungu, tutajua namna ya kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo angechagua watu kwamba tuwachague tu watu kadhaa, kwamba ina maana wajenge tu kale ka ukumbi, ka ukumbi kadogo. Mimi kwenye ukumbi, mimi na mimi ni sema kamati, ni mwanakamati Na mimi ni mwanakamati. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nichagua kuwa mimi niwe na mimi bwana mwanakamati. Kwa na mimi nahusika kwenye kujenga pale. Sasa wangesema tu wawaachie tu watu kadhaa. Karibu yani wangekimbiza tu haraka haraka, wala hapana. Lakini Mungu yeye kwa utaratibu, ndio maana alithamini hata ile fedha ya yule mama, akasema nimecheki hapa.
Wanakuta Yesu amesimama madhabahuni. Wanasema, wewe Yesu, mbona umekwamisha msafara, watu wanaendelea kutoa hela? Anasema nimecheki hapa. Anasema nini? Anasema nimeona wote waliotoa ila huyu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ila huyu aliyetoa, huyu ndo ametoa mpaka ya mwisho. Kwa Mungu ndiye anaotaka. Bwana asifiwe. Maana kuna watu mnaweza mkasema wana hela, lakini kumbe mbaraka wake ni nje ya agano. Ila tuko nao kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuendesha wewe taratibu taratibu, mwisho unakuta uko vizuri. Nani mwenyewe hapendi watumishi wa Mungu maisha mazuri? Nani hapendi asimamage tu? Okay, tukiingia sisi, tukiingia ndani, unafungua tu maji unaoga. Imbeo shauka, si wakati imbeo. Bomba. Vijana wanasema bomba mvua. Nani hapendi watumishi wa Mungu? Bwana asifiwe. Nani hapendi watumishi wa Mungu? Anataka yeye abebe tu maji kwenye madishi, wakati ile matenki walituwekea ni sisi. Bwana asifiwe. Kama walituwekea ni sisi, tunahitaji hayo ndio tuyaishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama kwa Musa walitoa kwa moyo wa kupenda, nawe unahitaji utoe kwa moyo wa kupenda, ili Mungu anapoiangalia ile sadaka yako aone, yani huyu kuanzia sasa hivi natakiwa anyanyuliwe. Kuanzia sasa hivi natakiwa anyanyuliwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana unajaribu kucheki mazingira ambayo yapo. Watu wengine wanajaribu kujali wachawi, wengine wanajaribu kujali kwamba hii sasa nitaelewekeje kwenye nani. Sisi ndio maana ukisikiliza kwenye mahubiri yetu au kwenye mafundisho yetu, tutasema ukweli, hatutachagua huyu ni askofu, hatutachagua huyu ni mchungaji, hatutachagua, kwa sababu tunaye anayetulipa ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu. Kwa kama ni Mungu, tumefanya huduma za watu wengi na tumeona watu wakizimia kwenye simu na wakifunguliwa kwenye simu humo. Tumeona watu wakiwa vichaa alafu wakiwa wazima. Sasa wewe unataka useme nini kwa Mungu? Bwana asifiwe. Mwingine anajaribu kucheki kwamba imekuwaje mtumishi. Wewe umeona generator inazima unafikiri kawaida. Bwana asifiwe. Na kwa nini liendelee kuwaka sasa hivi? Mtu mwingine hawezi kujua. Kwa nini? Kwa sababu kuna jini moja ambalo linaitwa Shanas, ndilo linalofanya kazi ya uharibifu wa vyombo. Kuna jini moja linaloitwa Mfilisti, ndilo ambalo linakupangia matumizi ya kusema Mfilisti. Yaani kwamba unajaribu kupata 200,000, alafu unajishangaa. Unajishangaa inakupa matumizi ya 500,000. Kwa lazima mjue sana Mungu ili mema ya kujilia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu, sisi, mimi huwa kwenye eneo la kutoa, tusimame kwenye eneo la kutoa. Nafikiri mimi napendaga kuna nini, kwa sababu Mungu yeye ni fundi, yeye wala hana nani yoyote. Na tunachotaka kwamba hatutaki kwamba ulazimishwe. Hapo nasema walitoa kwa moyo wa kupenda. Kwa hiyo kama walitoa kwa moyo wa kupenda, wewe tukulazimishe. Unafikiri kwamba wewe usipotoa ukumbi hautajengwa? Mwaiganga, mimi nimetoka peke yangu kule, nimekodisha peke yangu na bajaji. Nimekodisha na bajaji, maana nimeona nikija na gari nitaonekana sio mtafutaji wa hela. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hunishindi mtumishi nikianza kutembea, na maana mimi natembea, nikianza kutembea naweza natembea masaa 3 natembea. Wala hakuna kuchoka. Kwa nini? Kwa sababu tunahitaji kuwa na mazoezi double. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yaani ya kusema haku tunaweza, huku tunaweza, huku tunaweza, ila tunaamua tu tufanye hivi. Tukiweka mafuta mtumishi, tukiweka mafuta ya 50,000 tukaja nayo Igunga. Alafu wakati huo tunatafuta hela. Nimethibitisha, nimepanda bajaji, nimefika hapa nimekodisha bajaji. Tukimbize bajaji tufikisha, nimetufikisha.
Sio kwamba nimeenda kuomba hela kwa wazee wangu wa kina nani, hapana. Natumia sadaka yake na nguvu sana, hata kama ni ndogo, ila itoe kwa moyo wa kupenda. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu ndiye anayekujua. Sitakupa maelekezo na zaidi na zaidi na zaidi. Bwana asifiwe. Tuarudishe mtumishi wa Mungu, ambapo unapotuarudisha utakuwa unashika sadaka yako. Unaelewa kwa nini? Mtu mwingine ninasema kama utani, mtu mwingine unaweza kusema mtumishi huyu jinsi alivyohubiri ina maana hapana, hii hela, yani vitu vinaanza kugombana, toa usitoe, toa usitoe, alafu hutatoa, alafu utajishangaa matumizi yako huko yamekuwa ni makubwa kuliko jinsi ilivyo. Kwa nini? Kwa sababu yanageuka. Mwingine alisema mimi Mwaigaga, mimi naondoka kwenye mkutano. Nikamwambia mkutano naondoka kwenye mkutano? Mkutano wa Injili ambao tuko hapo naondoka. Yeye akasema naondoka. Nikasema ungerudi tu tumalize. Akasema naondoka. Aliondoka. Alipofika tu anafika tu nyumbani kwake. Kamanda na polisi ndani. Bwana asifiwe. Na mimi sitaki hivyo, najaribu kusema vile ambavyo unaweza ukawa unafikiri kwamba unajua nani, shika sadaka yako ambayo nani sisi au kuna nani, mimi sitaki kuna, yani mtatoe kwa moyo wa kupenda, maana ndivyo ambavyo andiko lilivyoniambia. Bwana asifiwe. Shika sadaka yako tukiendelea kuabudu.
Wastahili sifa za moyo
Yes, yes, yes.
na kuabudu, uliniumba nikuabudu.
Yes.
Wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba nikuabudu.
Yes.
Na kuabudu.
Baba.
Ee Mungu wangu, na kuabudu. Yesu, wastahili, wastahili. Mwambie Bwana kwa sauti yako. Na kuabudu Bwana. Wastahili, wastahili. Ewe Bwana, kuabudu Bwana. Na kuabudu. Ee Mungu wangu, ni wewe Bwana. Ee Yesu, na kuabudu Bwana. Ee Mungu wangu, Yesu wangu, Bwana wastahili, Ee Bwana, mwambie Bwana, wastahili, wastahili Bwana, na kuabudu leo peke yako ni Bwana. Na kuabudu Bwana. Ee Mungu wangu, peke yako ni Bwana unayeweza kwenye maisha yetu. Na kuabudu Bwana. Ee Mungu wangu, na kuabudu Bwana. Ee Yesu wangu, Bwana na kuabudu Bwana. Ee Mungu wangu, ni wewe Bwana. Ee Yesu.
Shika sadaka yako. Kama ambaye una vitu viko nyumbani, Katibu, pite mbele hapa, utakuwa unaandika ambaye anavyo vitu nyumbani vinahitaji kuleta kwenye ujenzi. Nimeeleza kwa upana kwa ajili ya faida yako, si kwa ajili ya faida ya mtu mwingine, ni kwa ajili ya faida yako.
Yes. Ee Mungu wangu,
Utakuwa unapita mbele, tuanzie kule nyuma.
nakuabudu,
Shika sadaka yako ambayo Mungu anasema kweli hii ndiyo ambayo unahitaji kusema, sio kwanza kugombana na mawazo kwamba hii sio, hii sio, hii sio.
Ee Mungu wangu, nakuabudu,
Tuanze kule nyuma kule.
Yesu,
Wewe una magunia matano unataka kumtolea Mungu kwa ajili ya ujenzi.
nakuabudu, Ee Mungu wangu,
Una vile ambavyo uko navyo, andika.
nakuabudu, Yesu, nakuabudu, nakuabudu,
Unaweka kwenye boksi la sadaka.
Ee Mungu Bwana,
Maamuzi ni Mungu tu. Piteni nyinyi wa mbele.
Yesu, Yesu, nakuabudu Bwana, nakuabudu, Ee Mungu wangu, Ee Mungu wangu, Ee Bwana,
Yaani wanaotaka kuandika kwenye kutoa vitu.
Yesu, Yesu, nakuabudu Bwana, nakuabudu, Ee Mungu wangu,
Tuendelee watumishi wa Mungu kuja kutoa.
nakuabudu Bwana,
Tuendelee kuja kutoa.
Yesu, Yesu, nakuabudu Bwana, nakuabudu, Ee Mungu wangu, Ee Mungu Ee Bwana, nakuabudu, Yesu,
Tuendelee kuja kutoa. Naona watumishi wa Mungu tumesimama.
nakuabudu Bwana,
Tunataka kila mmoja abarikiwe. Tunataka kila mmoja abarikiwe.
Ee Mungu wangu, Ee Mungu wangu,
Yes, yes, yes. Yesu mwaminifu.
Yesu,
Yesu Bwana wa mabwana.
nakuabudu Bwana, Ee Mungu wangu, Ee Mungu wangu, Ee Bwana,
Yes, yes. Mlango uko wazi.
Yesu,
Wewe uliye na vitu, andika hivi vitu.
nakuabudu Bwana, Ee Mungu wangu,
Uliye na mazao nyumbani, ndiyo unataka kumtolea Mungu, andika.
Yesu, nakuabudu Bwana, Ee Mungu wangu,
Rosia, Raposoria, Sharabasi, Kiasa.
Yes, Yesu,
Wewe
nakuabudu Bwana,
Mungu
Ee Mungu wangu,
Elohim, Elionai, Elohim, Elionai,
Ee Bwana, Yesu,
Shorobosa,
nakuabudu Bwana,
Ripasara, Sheribasi, Rikarabasi, Yorobosaka,
hakuna kama wewe, Ee Bwana, Yesu,
Sharabasi, Emaka.
nakuabudu Bwana, hakuna kama wewe, unawezaye Bwana, Yesu, Yesu. Yes.
Najaribu kucheki yule mama ambaye alikuwa ni mama mjane.
Yeah.
Elisha alipomuuliza una nini? Akasema nina chupa ya mafuta.
Yeah.
Ndipo bomba kutoka mbinguni likaanza kumiminika mahali pale. Yule mama alitajirika siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimesema kama mtu anahitaji yaani kwamba ataleta hizo fedha au ataleta mazao, uwe huru kuja kuandika lengo na matamanio yangu, kila mmoja anyanyuke. Ndio lengo langu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio lengo langu basi.
Ukinigusa
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tuombe.
Ambaye niko Bwana wa mabwana. Asante kwa ajili ya neno lako. Rita kanda ribosi kariande limokori sharabosi riko ya mandara bosaka. Wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine. Baba, ninakataa na kupinga visasi. Baba, havina nafasi kwenye familia yangu, kwenye huduma yangu, kwenye utumishi wangu, kwenye utumishi wangu. Kupitia jina la Yesu, Bwana wa majeshi, tawala mwaminifu na kuamiliki. Tazama Baba, kupitia uweza na mamlaka yote, vile ambavyo Baba wamejitoa na kunyosha mikono yao ili Baba kuja kutoa sadaka, kuja kuheshimu wewe. Pokea sifa na utukufu, heshima na adhama ni za kwako mwaminifu uliye mwema. Kwa jina la Yesu narudisha utukufu na heshima ni kwako mwaminifu. Vile ambavyo nimeenenda kinyume, Baba nisamehe, nioshe, nitakase, nifanye kwa upya tena kupitia jina lipitalo majina yote. Baba, narudisha utukufu, heshima na adhama ni za kwako mwaminifu uliye mwema. Amen.
Amen.